Bila shaka basi, karibu tena kwenye sehemu hii leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, yani TBT. Nahisi kwamba ni vema tupate kuangazia swala moja, na leo katika pitapita za kwangu tutakayeamua tu kwanza, wacha twende TBT kwa maswala mengine ambayo ni tofauti, au kipenda pia ni viji mambo. Na hii leo basi nataka tuangazie tu what defines us as Africans. Sisi kama Waafrika, nini na define kwa Afrika? Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kuanzia zama zile, na ndipo sababu tunasema #TBT, ambapo what defines us as Africans. Kuna tabia fulani fulani ambazo ukiangalia labda ushai participate ukiwa mdogo, ama pia bado zipo, na tabia zenyewe niruhusu tu nigusie kwa kifupi wakati huu ama siku hii ya leo ambapo ni #TBT kwenye sehemu hii. Na tabia ya kwanza ni ile ambayo unapata kwamba kuna wale ambao walikuwa na mazoea katika nyakati zile, wanachukua, ukishafagia unachukua hiyo broom ama hicho kifagio, hakiwezi wekwa tu kwa pahali open, kinafichwa nyuma ya mlango. Sijui kama hiyo tabia bado mpo nayo ama uko nayo. Tabia nyingine ilikuwa ni unapata tu kuna choo msalani, pahala pa kwenda haja vizuri, lakini nawe unaamua nyuma hiyo building ya ile nyumba ya msalani, unaenda nyuma yake, especially wanaume. Unaenda pale nyumba yake, wanasema si ni haja ndogo, huwezi ingia ndani ya choo, unaenda huko nyumbani. Si utumie pit latrine vizuri. Anyway, ni tabia ambazo zina to define kama Afrika, especially hapo ni wanaume. Jambo la tatu ni kwamba ushaiona, sijui kwa nini nani alianzisha hii akisema kwamba watu mkioana mme na mke, lazima mke alale sehemu ya ukuta, mwanaume ndiye alalie huku mbele. Kuna mmoja alikuwa ananiambia hapa eti hiyo ni for security, lakini kwa ukuta pale kuna dirisha pia. Kuna shida inaweza tokea hapa na dirisha ni nje, mlango hapa ni ndani. Okay, nimeacha. Jambo lingine ni kwamba eti mtu akitajirika, mwafika mahali wasema huo ni uchawi, ati huyu ni mchawi, kwa hivyo ndiposa ametajirika. Haya, hilo ni jambo lingine ambalo defining us as Africans. Jambo lingine la tano pale ni kwamba mtu pia naye akizeeka, ukiona mzee amefikisha miaka 90, miaka 100, unasema ai, kale ni kamchawi, usikapatie pesa, katakuroga. Kwa hivyo yani watu wote wakizeeka ni wachawi. Things that define us as Africans. Jambo lingine ni kwamba ulikuwa unaona wakati umetoka tu umefika mchana ama jioni ama wakati mchana mchana hivi, unachukua maji unaingia kwa bafu. Unajua huko maji ni ya kurusha kwa mgongo. Kwa hivyo unachukua maji unaingia kwa bafu. Ukichukua maji hivi unakuuliza kwani unaenda wapi? Kumaanisha kwamba lazima uwe unaenda mahali ukioga. Huwezi ukaoga tu kae nyumbani. Haya ni swali lingine. Sijui kama bado unafanya hivyo. Mtu akioga unaanza kumuuliza kwani una safari ya kwenda wapi? Anyway, jambo lingine ni kwamba kulikuwa na vikombe na sahani na vijiko ambazo zimetengwa mahali spesheli kwa ajili ya wageni. Wageni wakija, hizo vikombe ni zao. Na la ajabu ni kwamba pia kuna nguo za kwenda safari, kamepigwa pasi, kamewekwa pale chini, mnangoja safari ikitokea, unaenda sijui wapi, hiyo nguo unaenda kuichomoa. Haya ndizo nguo za safari, plate za wageni na kadhalika. Vile vile pia kuna ile tabia ambayo pia kuna wengine walikuwa nayo ya kuhesabu nyama. Africans, ukinunua nyama mna make sure ni pieces ngapi, unajua ni ngapi, kama ni kuku pieces ngapi ndio zisipotee. Hey. Haya, things that define us as Africans. Sijui ni ipi, sijui ni ipi ambayo wewe ufanya, ipi, anyway, ipi ambayo unaijua, ulipitia ipi. Haya, jambo lingine pale ni kwamba eti mtu wa Kiafrika akikufa wanasema there is no natural death. Kwa hivyo akiaga dunia lazima kuna mtu alifanya ndumbi, kuna uchawi ulifanya, kuna mtu amemuua, kwa hivyo si bure. Haya ndio hayo tunasema eti kama Waafrika. Jambo lingine pale wanasema kwamba ni kwenda kwenye ATM, ukichukua pesa lazima urudi kwa hesabu. Umechukua 10,000, mashine haiwezi kuenjoy. Kwa hiyo lakini Mwafrika lazima urudi kwa confirm na hesabu. Wacha hizo. Anyway, things that define us as Africans. Jambo lingine pale ni kwamba inasemekana ukioa mke mrembo, ilikuwa inasemekana, sijui kama siku hizi bado ipo, ukioa mke mrembo, urembo ulikuwa unahusishwa na mke ambaye ni kahaba. Kwa hivyo alikuwa anakuambia ukioa mrembo kuwa tayari, maana hata kuwa ni mke wako peke yako, mtakuwa wengi, waume wengi. Kwa hivyo ilikuwa unaogopa utafute yule ambaye si mrembo, si msupu. Anyway, ndio hayo. Vile vile pia jambo lingine pale ni kwamba kuna sehemu fulani fulani tu ya chakula, especially kuku, kuna part kama vile gizzard ni ya mzee wa boma. He, mtu mwingine hawezi kula. Wazee tunajua kula vitu vitamu vitamu. Acha hapo. Jambo lingine ni kwamba unatoa mvua imenyesha, kuna matope, alafu unatoa viatu kwa sababu kuna nini? Kuna matope, utembee miguu tupu. Sasa si viatu zimetengenezwa zikulinde mguu, mbona utembee kwa matope bila viatu? Haya, things that define us as Africans. Jambo lingine ni kwamba kila Christmas lazima Tununue nguo mpya, hata kama ni mtumba ya mtu, lakini yenye hujaivaa nguo mpya, hata kama mtu amekupatia yenye alivaa, lakini ni mpya kwako. Haya ndio hiyo tunajua, hiyo ndio tunajua Christmas imekamilika. Vile vile pia jambo lingine ambalo bado lipo nimelisikia kwa makanisa na maeneo mengi, eti Mwafrika ukimpatia microphone lazima aanze anagonga, lazima ndio ajue, ujue huyo ni Mwafrika kamili. Kwa hivyo hajapotea, ako sawa. Jambo lingine labda kwa kumalizia kwa haraka ni kwamba mkisikia wageni wanakuja, mnaamua kufagia compound nzima. Na hawa wageni ni watu ambao wanajua inakuanga chafu, lakini juu wanakuja kama wageni, mnafagia compound nzima juu wageni wanakuja. Sawa. Anyway, jambo lingine ni kwamba ati Afrika ukivuka barabara ni one way, magari zinatoka side moja tu, lakini juu umezoea look left, look right, lazima uangalie left, uangalie right, left tena right, na saa hizo barabara ni one way. Okay, tunaachia hapo. Vile vile pia kuna ile kwa boma kuna kiti maalum ya mzee ambaye ni ya mzee kutumia, ambapo basi Waafrika tunajua hivyo. Na vile vile pia kuna tabia nyingine ati ukiingia kwa matatu umekaa next kwa mzungu, unasikia hata we ni mzungu, na vile uko mweusi kama mimi hivi, lakini unafurahia umekaa next kwa mzungu, unajisikia we ni mzungu. Wacha hizo. Alafu kumalizia, nafikiri tabia hii bado uko nayo wewe ambaye unaona kwa unatizama hapa kwamba eti ukifika mahali ukikunywa maji, unanunua chupa ya maji, unakunywa maji hivi, ukimaliza maji eti hiyo chupa hautupi, unaiweka tena, utaitumia for future use. Na hiyo chupa ni disposable, yafaa hata kama ni soda yafaa utumie utupe, lakini Mwafrika unatumia unaiweka for future use. Anyway, ndio hizo basi nilikuwa nazo siku ya leo ya hashtag TBT. Nakwambia ndio habari ambazo nimekujuza leo. Sijui ni ipi kati ya hizi zote, unaweza kanijuza hapa chini bana, unijuze ni ipi, namba ngapi ambayo basi unahisi nitaweka list hapa juu pia, ndio upate kujionea na usikize kwa makini, upate kujua ni list, ni namba ngapi ambayo umehusika sana, namba ngapi bado unafanya, namba ngapi umeshaipitia, na namba ngapi unaona ni uongo, gani unaona ni ya kweli, gani iko sawa. Kwa hivyo toka kwangu hapa Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye sehemu hii, na make sure umesubscribe. Make sure licha ya yote hayo subscribe kwa hii channel ili tuzidi kusemezana zaidi. Mungu akutende wema na wapenda sana. Subscribe tuwe marafiki for more, maana kwa channel hii kuna himizo, kuna viji mambo, pita pita za kwangu, Mandala dance na mengi. Kwa hivyo please subscribe for more. Happy TBT Thursday. God bless you. Nawapenda sana, au sio? Yeah. Yeah.